Yo, of course, mambo vipi? Mambo ni aje? Kama kawa kama kawaida, all the way kutoka Chris Media 24, jumba ni lile lile, ni Vibe Nation na Mnyamwezi Chris Jayala mwenyewe nasimama nyuma ya kipaza kuhakikisha kwamba unakufikishia taarifa za kiburudani zote ambazo zimekuwa zime black up kwenye mitandao ya kijamii. So story ni nyingi sana, na of course leo ni Sunday e bwana, kuna vitu vingi sana vya kuweza kuvizungumza na kuweza kukupatia wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia always. So story ambayo inaanguka sasa hivi ni kutoka kwa Diamond Platnumz ambaye ni star wa muziki wa Afrika ambaye alifanya mahojiano maalum na Billboard huko nchini Marekani na kuzungumzia zaidi kuhusiana na muziki wake. So Diamond aliweza kuulizwa swali muhimu katika safari yake muziki na kutoa nyimbo. It was moja ya swali ambalo alijibu kwa vibe kinoma noma na jinsi gani anavyoweza kuhandle vitu viwili, kudance na kuimba kwa pamoja. So Diamond alijibu kwanza, nilikuwa nafanya nyimbo nyingi za kuumizwa moyo, hivyo ndivyo nilivyoanza kwenye muziki wangu. Nilijulikana kupitia nyimbo za mapenzi, lakini zilikuwa katika lugha yangu ya Kiswahili na watu walinipenda kwa sababu jinsi ninavyoandika liliwafanya watu kulia na kama lilikuwa likiwapa faraja pia, lakini zile nyimbo zilikuwa zinaniwekea mipaka kwa sababu kwanza, ili mtu aelewe kinachoimba ni lazima aelewe lugha yangu. Nikasema kama nataka kuteka soko la kimataifa, basi nahitaji kutafuta njia ya kuvutia soko hilo. Watu wanataka furahi na kucheza, kwa hiyo nikaanza kuja na mawazo ideas za nyimbo furaha, sherehe na kudance na vitu kama hivyo. Je, umemisi kuendelea kufanya muziki huo kwenye hisia za kuumizwa? Diamond akajibu, kwani huko ndiko nilikopotokea. Nina nyimbo nyingi sana za kuumizwa ambazo nazitafutia namna ya kuziachia, anasema Diamond Platnumz. Aso bana. So Diamond amejibu kuhusiana na yeye swala kuweza alikuwa anazungumza kwamba alikuwa anachia nyimbo way back ambazo zilikuwa za kuumizwa, za kulialia kama hivyo, lakini kama kuchange kutoka na soko ambavyo lilikuwa linachaka. Aso bana, niambie ngoma gani ya Diamond ambayo unaikubali kinoma noma, ilikuwa ni ya mapenzi na unaipenda mpaka leo. Tukutane kwenye sehemu ya comment, usipite bila kusubscribe hapa ni Chris Media 24.